Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
Hivi sasa ni wakati wa kisa changu. Alikuwa nimesema kwamba leo lazima tumlete Ringtone, na maanake Ringtone mwanzo ana story ndefu na pia ni jamaa ambaye yani kila siku ako na story. Ringtone, sasa mbona unanichelewesha?
Yo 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 yo.
Kipindi kinaanza saa 5, unakuja saa 5 na 37. Honestly.
Jamba yani maendeleo hii serikali yenu inafanya kujenga barabara kila siku inadhuru wananchi kama sisi.
Mimi nilikupigia jana usiku nikakwambia by saa 2 huwa umeshatoka kwa nyumba. Afadhali uje alafu saa 5 kipindi inaanza, kumbe sasa ndio unaamka saa. Unajua sasa we pesa zimekuchanganya, unaamka saa 5 bwana eh?
Yaani ningependa sana kufika saa 12 lakini kulikuwa na ujenzi wa barabara.
Lakini hiyo ndio sababu. Karibu tena, nimefurahi kukuona long time.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Yes. Unajua kisa changu ni about my story. Na your story.
Oh, my story.
Najua umeisema sana, lakini unajua hapa kwenye redio huwa atu assume kwamba eti kila mtu anajua Ringtone ni nani. Ndio maana unanisikia kila saa nasema naitwa Cynthia, time naweka, unaelewa? Sasa labda kwa ufupi tu tuelezee, alafu ndio tuje kwa mambo mengine, anatoka wapi, nini, ulishawishiwa vipi kuanza mziki na mambo kama hayo.
Haya, mimi Ringtone
Yes.
Azina ni msanii wa nyimbo za Mungu.
Lakini juzi ulisema ume backslide ama
Unajua, wacha nikwambie, nilikuwa nataka tu kutisha watu kidogo nione kama Si kiki.
Yes. Ama ni kiki?
Nilikuwa nataka kuona kama watu wananisikiliza.
Kumbe watu wanakusikiliza na wanakufuata.
Sasa wamelia sana, nimewaonea huruma.
Ukasema uachi Mungu.
Okay, anyway, mimi siwezi acha Mungu. Hata acha nikwambie, hata shetani mwenyewe juzi walinitumia message.
Yes. Shetani anakutumiaje message?
Nilikutana tu na mtu hivi, mtu akaniongelesha. Akaniambia kwanza wewe usitoke huko gospel, kwanza wewe hatukuamini. Unaweza kuwa umetumwa wewe ndio umebeba petroli na kiberiti kuja kuchoma watu hapa kwetu. So shetani hawezi niamini.
Yes.
Kama kuna mtu shetani Kenya hawezi amini, haki ya Mungu ni mimi.
Amini. Ni Ringtone. Oh, kwa hivyo yani ilikuwa ni kama ambaye wanaogopa kule umetumwa yani.
Yani ni kama nimetumwa na Yesu.
Oh, uangalie kuna nini.
Yani niende nichome, naweza yani niende nirushe kiberiti hivi.
Yes. Wachomeke wote.
Wanaona, wanajua mimi ni agent wa Yesu vibaya sana.
Yesu. Kwa hivyo hapa unasema ndani ya Radio Taifa kwamba haujaacha gospel sasa.
Sasa mimi ndio undercover agent, top cover agent, mimi ndio field marshal, mimi ndio field commander, mimi ndio chairman.
Yes.
Sasa nitaachaje? Yani mimi ndio, yani mimi kwa kijeshi ya Yesu nimebeba mawe mingi sana bana.
Yes. Yes.
Sasa mimi nitaondoka?
Tulikuwa tuna wasiwasi jamani, huyu jamaa ambao yani ni kama Yesu ndio alimtoa mahali alitoka, alafu sasa sasa anamwachilia tu hivi, unaona? Ndio tulikuwa wasiwasi wetu ehe.
Yani itakuwa ngumu sana. Nimekwambia shetani mwenyewe haezi niamini.
Hawezi kuamini
Anajua. Anajua akiniona tu hivi nimesema hivyo, anajua niko na mission, nimetumwa na Yesu.
Hivi. Yes.
Nitaangamiza ufalme wake bana.
Haya, kwa hivyo clarify sasa hapa. Clarify, unamwambiaje yule shabiki wako? Unamwambia
Shabiki wangu nataka ajue kwamba mimi ndio undercover agent, top cover agent, field marshal, general commander na chairman wa gospel.
Yes. Yes. Na daima hutawacha gospel.
Sasa aje na ndio hizo rank zote, unajua hizo rank ukipanda sana, hizo rank ni no.
Aje. Kushuka ni ngumu.
Haiwezi. Hata shetani mwenyewe anaona vile unapanda unapanda unapanda.
Panda.
Mahali ukifika pale juu, anajua wewe ndio umetosha kumpiga risasi.
Yes.
Sasa ni ngumu.
Na ile ule wimbo wa secular ulitoa? Ule wimbo wa secular. Ulikuwa unasema utatoa wimbo.
Kulikuwa na wimbo wa secular?
Ulikuwa umeandika kwamba utatoa wimbo wa mapenzi. La, na si mapenzi ya Yesu, sasa mapenzi ya huku kwengine.
Si, hapo kwa kusema ni mapenzi ya Yesu ama si ya Yesu, si kusema.
Yes. Yani wimbo wa mapenzi.
Niliacha hapo katikati. Unajua pia mimi ni mwanasiasa kidogo.
Yes. Kidogo.
Niliacha hapo katikati nikasema natoa wimbo wa mapenzi. Na mimi najua sasa the reason why siwezi toa nyimbo ya mapenzi ya kidunia, siko na experience, sina experience.
Yes. Wewe hujui mapenzi.
Mimi sijachezea wasichana maroza wasichana, sijafanya mapenzi mapenzi huku nje kiolelolera, ndio nilikuwa na story.
Sana. Penzi, Yes.
Sasa mimi ile mapenzi nimefanya ni mapenzi ya kulisha mayatima, mapenzi ya kulisha, kusaidia wajane, ya kusaidia watoto wa mashule.
Yes. Wasiojiweza wale.
Sasa hiyo ndio mapenzi nimefanya. So unaona ni kwamba sasa ile mapenzi naweza imba tu, hiyo ni mapenzi ya Mungu.
Yes. Na kwa nini Ringtone hajatamani kuwa na mpenzi? Maanake unajua saizi kukaa peke yako na baridi pia iko nyingi. Sijui ni kwa nini bwana eh?
Na ni kijana umejipanga, kama ni pesa uko nazo, unaona maisha uko nayo, ni kwa nini usiwe na mwenzako?
Mimi
Maana hata kwenye Biblia inaruhusiwa kuwa na mwenzako.
kama ni wapenzi.
Yani sasa nasema yani sasa yule mmoja ambaye tutasikia sasa huyu ni mke wa Ringtone.
Wapenzi niko na wengi, niko na kama milioni. Hapana, mimi wapenzi niko na wengi, wananipenda.
Yes.
Hata saa hii niko sure ukaenda ukajaribu kuweka tu simu useme wapenzi wa Ringtone wapiga simu.
Wapige simu.
Wapenzi wataharibu hii station.
Unaona venye unaruka hii story.
Sijaruka. Sasa ni ile, sasa tunahitaji kufika kwa level wote wananipenda.
Naam.
Sasa tunafaa kufika kwa level ya yule ambaye ananipenda zaidi.
Zaidi.
Ndio inachukua muda.
Sasa aje wewe unataka mtu wa vipi?
Nafanya vetting.
Kuna wakati ulikuwa unafanya vituko, mara umebeba ile placard unataka mpenzi, mara masharti sijui awe anafunga nini. Unajua yani vikwazo vingi.
Wacha nikueleze ile masharti ambayo nilikuwa nimeweka kwa ile kibango.
Yes.
Wasichana zaidi ya milioni 5 Kenya wako nayo.
Walikuja.
Wanajua kuomba, wanataka kuzaa watoto zaidi ya 7 wote.
Saba, wale ulikuwa unataka.
Zaidi ya milioni 5.
Sasa mbona ukuchukua mmoja wao?
Sasa si ndio nakwambia vetting inaendelea pole pole.
Hapana bana. Vetting mpaka lini?
Hatutaki, wacha wao wapenzi wananipenda milioni 5. Hatutaki kuvunja moyo hata mmoja. Sasa ndio tunaendelea vetting. Vetting inaendelea saa hii. Tumemaliza kama milioni 3.5, tunaendelea hao wengine.
Ringtone, lakini wewe ni mkora wewe. Kwa hivyo yani haujui ni lini utasettle kwa ufupi, haujui.
Very soon hata nimeongeza, hata sasa najaribu, I think kile nitakachokifanya nitaongeza wale watu ambao wakunisaidia vetting ndio ikue haraka.
Fanya. Haraka.
So nataka kuambia wale wapenzi wangu wanao nipenda Kenya mzima, na hata unajua Radio Taifa inavuka mpaka mahali wananisikia, hata karibu Arusha wananisikia
Yes. Kote kote Tanzania, Uganda kule, Somali kule.
mpaka Tororo. Mimi nishakuwa Tororo na bado Radio Taifa inafika. So wale wananipenda wote, nataka wajue kwamba vetting inaendelea.
Yes.
Tutawafikia tu.
Kwa hivyo ni hao milioni 5 watapunguzwa punguzwa mpaka upate mmoja sasa.
Sasa hivi tumepunguza milioni 3.5.
No.
Sasa imebaki wachache. Tutawafikia tu.
Kweli kweli wewe una market, wewe una market. Na unajua sasa tumeanza hii story juu juu. Sasa mimi nataka uambie msikilizaji sasa unatoka wapi kule nyumbani? Ringtone Apoko ni nani? Mambo kama hayo.
Mamangu anatoka Western Kenya, babangu anatoka Kisii, na Ringtone ambaye Ringtone ni mtoto ambaye aliachwa.
Mluya. Yes.
Babangu na mamangu walikuwa wakaaji wa Nairobi na wakakosana.
Yes.
Mamangu akaniacha kwa street ndani ya boxi kwa baa yenye babangu alikuwa anapenda kunywa.
Yes.
Niliokotwa nikapelekwa kwenda mwishowe sana jaribu kukatisha story.
Naam. Naelewa.
Mwishowe ikapelekwa kwenda kuishi na nyanyangu, na in short nyanyangu alifariki nikiwa na miaka 7, babangu alifariki nikiwa na miaka 5.
Yes.
Babangu sikuwa na uhusiano sana na yeye, nilikuwa na uhusiano na nyanyangu.
Na yeye. Naam.
Nyanyangu kufariki nikiwa na mama ya babangu.
Nyanya mzaa mama sasa. Baba.
So wakati nyanyangu alifariki nika sasa nikabaki hoe. So ndio nikaanza kutoka pale, nimekuwa kwa maisha yangu nimekuwa street boy, nimekuwa shushaina Kericho, nimeandikwa kuuza nguo za mitumba Kawangware, nimechotea watu Riruta maji, nimeokota scrap metals hapa area za Bahati, mpaka Kijabe Street mahali Radio Taifa ipo hapa chini.
Yes. Yes. Maji. Yes.
Kuna sehemu pale chini tulikuwa tunakuja kupima scrap metals na plastics kitambo.
Yes.
Ndio mwishowe nilikuwa na maono ya kufaulu kwa maisha, nikaanza kutafuta shortcut.
Yes.
Vijana wanapenda shortcut.
Ehe.
So mimi siku moja nikaambiwa kwamba Ringtone, wewe ni handsome, ukienda Mombasa utapata wanyanya wazungu wanapenda vijana handsome, tall, kama wewe Ringtone unapoteza muda Nairobi, future yako iko Mombasa.
Utapata nyanya mzungu. Kweli.
Bas mi naye nikasema mi ni nani?
Sasa hiyo uko na kama umri wa miaka mingapi sasa hiyo?
Sasa hii nimefika kama miaka 14 hivi.
Bado kijana mdogo, bado kijana mdogo.
Sasa kutoka pale ndio nikatafuta njia yangu, nikapimisha ma scrap metals, kufanya nini, kuomba, nini, mambo vitu.
Naam. Ukapata fare.
Nikafaulu kupata shilingi 200. Nikaenda mpaka kwa railway station, nikalilia ule mtu anakata ticket, akaniintroduce kwa dereva wa gari ya moshi.
Yes.
Dereva wa gari ya moshi akanilipisha 100, akanibeba huko nyuma ya gari ya moshi kwa zile room zao wanakuanga nazo.
Naam. Hey. Najua hizo, ehe.
Basi akanibeba hapo.
Yeah.
Siku iliyofuata niko Mombasa, nikafika kwa stage ya reli ya Mombasa, sijui hata vile kuna kuanga.
Hauna mtu kule? Mwenyeji, ehe.
So mara yangu ya kwanza hata joto ndio hilo.
Yes. Hilo, ehe.
Sasa kutoka pale mwishowe nikauliza watu, mimi naenda beach, kwa sababu maeneo yangu ilikuwa kufika beach, niambia wazungu wanapatikana beach.
Ukaenda Pirates.
Ile siku anajua hata jina ya beach. Naulizwa unaenda beach gani? Nasema ile beach kubwa sana.
Gani,
Yaani ile beach ina wazungu wengi.
Wengi.
Mtu mwingine Mswahili akaniambia, wewe bwana kichwa yako si nzuri.
Nzuri.
Beach ambazo ziko hapa kuna Kenyatta Public Beach, akaniambia kuna Pirates, kuna Sherry Beach.
Yes. Naam.
Nikamuuliza ni gani ile, akaniambia Sherry Beach iko ng'ambo, unavuka bahari.
Ina wazungu wengi. Yes.
Akaniambia ile iko karibu hapa ni Kenyatta Public Beach, amba sijui Pirates.
Ndio inaitwa Pirates, yes.
Nikamuuliza unapandia gari ya kwenda hapo wapi? Akanionyesha, niko na 100.
Una 100.
Sasa kutoka pale bana mimi nikapanda gari, nikashuka kwa stage ya Pirates, nikaingia Pirates, nikaketi sehemu, nikaanza kungoja mzungu.
Yes. Yes.
Nilifika kama saa 4 asubuhi.
Ukangoja.
Nikangoja, sikuwa naona wazungu. Nilikuwa naona watu wa Afrika wanafanana.
Yes. Yes.
Nikakasirika.
Uh-huh.
Nikauliza jamaa, wazungu wanapatikana pande gani? Akaniambia utembee ukienda sijui kuna hoteli inaitwa White Sands, Safari nini White Sands, uko mbele.
Sun and Sand huko.
Iko pande hiyo. Kwanza alitaja jina Travelers Beach hivyo.
Yes.
So nikaanza kutembea kwenda huko. Kwenda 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 nikafika hiyo Travelers Beach kwa bahari, lakini nikaona jamaa mwingine anauza curious curious. Hizi vitu za Kimasai Masai.
Yes.
Nikamuuliza, bwana, mimi nimetembea sana. Nataka mzungu. Nisaidie. Na nikamwambia mimi nikienda ng'ambo na mzungu, mimi najua siwezi kukusahau. Nikirudi Kenya nitakuwa nakuletea mali na hata naweza kukusaidia wewe uende ng'ambo pia. Huyu jamaa akaniangalia kutoka chini mpaka juu akaniambia, kijana bana, sijui kama kichwa chako ni mzuri.
Uomoke. Kuzuri.
Nikamwambia mimi niko timamu.
Yes.
So kutoka pale in short tukaongea ongea,
Naam.
Unasikiliza sauti za Radio Taifa popote ulipo,
jamaa kumbe alikuwa ameokoka. Akaanza kunihubiria bwana.
Yes.
kila wakati.
Akaniambia, oh, sijui taji mzungu ndio ufaulu kwa maisha, oh.
Ndio,
Akanihubiria mpaka akaniconvince.
Yes.
Akaniambia, kijana, kama unataka maisha yako ibadilike, achana na wazungu.
Wazungu.
Akaniambia piga magoti hapa nikuombee uokoke.
Naam.
Jamaa mara ya kwanza kama ananilazimisha haki, lakini nikasema acha nichukue step ya imani.
Yes.
Nikapiga magoti akaniombea na nikamkiri Yesu. Akanipeleka kwake nikalala hiyo jioni. The following day akanipeleka kanisa yao ilikuwa inaitwa Deliverance Church kwa Makupa hapo karibu na Chuda.
Mombasa.
Kanisa in short, mchungaji akaniintroduce mchungaji, wakaniketia mahali nilienda kukaa, nikarudishwa shule.
Yes.
Then
Kwa hivyo huyo jamaa ndio alikupeleka mpaka shule?
Si yeye, kanisa.
Kanisa, yes.
So actually hata nilisoma kwa deni ya shule.
Na I hope umelipa.
Mombasa High School.
Oh, I hope umelipa.
Sitaki kwenda hiyo, itakuwa chapter nyingine.
Nyingine, yes.
So basically nikamaliza shule,
Ukaenda kwa hivyo mpaka form 4. Mombasa High School.
Mimi nimesoma bana. Mimi nimesoma.
Yes, yes.
I'm learned bwana.
Yes, Mombasa High School.
So in short, kutoka pale nikaanza usanii nikiwa shule, nikipanguza viti za kanisa, nikaanza kupiga piga madrums, kucheza cheza piano na floppy disk naunda beat.
Yes. Naam.
Nikatoa wimbo wangu wa kwanza, ndio nikajua Tabasamu Records, ndio nikatoa wimbo sasa wa professional na Tabasamu Records.
Yes. Wimbo wa kwanza ulikuwa gani?
Maisha nayoishi nasema si maisha, sister wateseko kiishi bila Yesu.
Yes.
Nilitoa nikiwa na form 2.
Alafu ilishika?
Ilihit nikiwa shule sijamaliza form 4.
Form 4 na ikahit.
Sasa mimi nilikuwa naishi Bombolulu. Sasa nikipanda matatu za Mtwapa, Sasa naambia conductor, bwana hiyo wimbo ni yangu.
Unasikia wimbo wako.
Kuna siku nishaiwaambia wakanishukisha kwa Nyali Bridge.
Anakwambia wazimu wewe.
Wakaniambia wewe hiyo bangi yako shuka hapa.
Yako.
Lakini kwa kweli wimbo ulikuwa ni wangu. Walikuwa wanacheza Mr Nice, ulikuwa unasikia anana nado, alafu nasikia dun, dun, original ringtone. Ni mimi. Yani nilikuwa kwa hizo mamix za cassette.
Yes. Nakupata.
Mazee, in short ndio hivyo maisha yangu ikakuja nikajulikana Mombasa, nikaanza kufanya mashosho Nikahamia Nairobi, nikawa naishi na Rufftone na Daddy Owen kwao Buruburu.
Kule Mombasa. Naam.
Nikitoka pale nikapata hela kidogo, nikaenda nikakodisha nyumba yangu ya kwanza, ilikuwa one bedroom Kayole, hapo karibu kwa Dio.
Nyumba yako. Yes. Yes.
Nikatoka nikaenda Komarock Sector 1, bed sitter.
Yes.
Nikahamia nini one bedroom, Komarock Phase 2, nikaenda Komarock Phase 3B. Sasa nikakuwa jirani ya Pilipili.
Pilipili, yani sasa una grow yani.
Pilipili alikuwa msanii mkubwa sana hata saa hii.
Sana.
So nikakuwa jirani yake, nikaingia kwa 3 bedroom, nikatoka hapo nikaenda nikaishi Safari Park View Estate karibu na USIU.
Naam. Yes. Hapo sasa ukawa unalipa rent ya
Ya I think 30 something thousand.
35 hapo.
Nikatoka hapo nikaenda Veti huko, nikanunua plot yangu ya kwanza Vet karibu na Ngong.
Yes. Naam. Kupitia tu mziki wako.
Muziki tu. Mimi nilikuwa kama kuna msanii mimi najua sasa, unajua watu wanaweza ongea vitu vingi.
Yes.
Kama kuna msanii Kenya ameingia high school zote Kenya na ameingia ma colleges, ma technical institute, ma polytechnics.
Naam. Yes.
Kwa sababu najua mimi nilijua wale watu ambao wananisikiliza na wanaweza appreciate story yangu na life story yangu Ni watu wa high school na wale watu ambao wako colleges, hizi polytechnics, teachers colleges, technical institutes.
Vijana. Kweli. Wako college. Yes. Ehe. Naam.
Nikaenda hizo na hizi ma university za kwanza anza.
Ehe. Sasa hapo ndio ukapata yani hela vizuri.
Nilikuwa nauza VCD yangu 150, sometimes nauza 100, ma t-shirts.
Unaona?
Nilikuwa naingia shule, kama naweza kuambia, kuna siku nishaienda shule inaitwa Karoti Girls, iko Mwea.
Yes. Naam.
Nikatoka na 170,000. Shule moja, shule moja.
Ah, kwa siku moja, imagine. Yes.
Nishaienda Kipsigis Girls, iko Kericho Town. Nilienda weekend challenge.
Yes.
Hiyo nilitoka na zaidi 200,000.
Unaona, na ni shule moja hiyo.
Ni shule moja, kwa sababu niliweza kujitoa wazi, nikamwambia story yangu mahali Mungu amenitoa, na vijana waka appreciate kunisupport.
Naam. Kweli.
Basically mimi hivyo ndio nitengeneza hela yangu mpaka nikanunua gari yangu ya kwanza 4x4.
Hela yako. Naam.
Wachana hata na gari ndogo, 4x4, mpaka nikaweza kununua plot, mpaka nikajenga nyumba yangu ya kwanza, mpaka nikaweza kutoka pale nikaona Ngong ni mbali, juu ya jam, nikahamia Westlands kwa apartment, nikakodisha nyumba yangu ya Ngong.
Ndogo, 4x4. Yes. Yako. Naam. Yes.
Kutoka pale nikakuja sasa nikaweza Mungu akanijalia 2013 nikaingia kwa kampeni ya Uhuru Kenyatta, mi nikawa napanga, mi ndio nikawa napanga ma road show.
Naam. Ukamwimbia ile nyimbo, eh? Yes.
Mungu akanisaidia nikapata pesa mingi.
Pesa zako.
Then nikaweza kununua plot Karen, nikakuja nikanunua Runda.
Yes. Runda. Kwa hivyo hizo tunasikia Karen na Runda ni ukweli.
Mambo inakuwa ukweli tu.
Ringtone.
So
Eti inakuanga ukweli tu. So yani basically muziki umekuonyesha wonders.
Bana, ni muziki, muziki ni muziki.
Muziki.
Ukishajulikana unaweza that's why unasikia watu wana complain, wanasema wachungaji wanauza mafuta ama wanauza mchanga, wanasema na washirika wananunua.
Unalipa. Naam. Naam.
So inamaanisha nini?
Yes.
Ukishajulikana na watu washakuamini kama msanii, si lazima uuzie muziki peke yake.
Yes.
Unaweza wauzia posta, wanataka kukuweka kwa nyumba zao, wao wanakuona.
Yes.
Unaweza wanunua wauzia handkerchief, wangetaka kununua handkerchief ya msanii wanapenda.
Yes.
Hakuna kitu huwezi uzia mafans wako kama wanakupenda na wakose kununua.
Nakuelewa, eh. Yes.
Sasa shida inakuwa wasanii badala ya kuweza kufikiria nje ya box, yes, waweze kutake advantage wasanii wao, nini mashabiki wao wanawapenda.
Outside the box, eh? Yes. Naam.
Hata leo ukitoa jampali, utoe viatu, utoe trouser, utoe nini, hata chochote, mafans wako watataka kununua, kukuassociate na wewe, waseme si ni mashabiki wa fulani, na akiimba anaguza moyo wangu.
Kweli, t-shirt hizo, chochote, yes. Watanunua. Ni ukweli. Kweli, eh.
Wako ile pesa kidogo kidogo mashabiki wetu wako nayo, ukaweza kutafuta njia ya kuiokota Kenya, utakuwa bilionea, hata utakodesha serikali ya Kenya.
Utaiokota. Historia fupi lakini nzito sana, Ringtone. Sasa wale ambao wanakusikiliza na wametoka wako na maisha kama yako, kuna vijana wanarandaranda mtaani wengi hapa bwana Nairobi na katika miji tofauti tofauti, sijui unaweza kuwapatia a word of encouragement gani?
Mimi nataka kuambia kuna msemo napenda.
Yes.
Huyu msemo unasema hautawahi jua kuendesha baiskeli kwa kusoma kitabu.
Naam. Lazima
Ukitaka kujua kuendesha baiskeli, hauendangi kwa bookshop iko karibu na nyumbani kwenyu ama kijijini ama town, unanunua kitabu imeandikwa na mtu inasema learning how to ride a bicycle ama kujifunza kuendesha baiskeli.
Naam. Yes. Ama YouTube.
Unaruka maybe YouTube actually inaweza kukusaidia.
Itakusaidia, lakini kitabu ndio haiwezi.
Lakini kitabu haiwezi. So huwezi soma kitabu na kuambia kitu ya kwanza, simamisha baiskeli, ruka, fanya.
Yes.
Ukitaka kujua kuendesha baiskeli, lazima baiskeli iko mbele yako, mtu akushikie upande juu ya baiskeli.
Yes.
Na wewe mwenye ukijaribu kujifundisha, uliza watu wote duniani, iwe Mchina, iwe Muamerika, iwe Mueuropean, iwe Mkenya, iwe Mtanzania, na wale wote duniani wanajua kuendesha baiskeli, lazima waliruka juu ya bike na wakaanguka.
Hizo pedals. Naam. Yes. Kweli. Yes.
Yaani baiskeli haiheshimu mzungu, baiskeli haiheshimu Mchina, haiheshimu Mwafrika.
Mwafrika.
Venye wewe Mkamba ama Mkisii ama Mkikuyu ulianguka na baiskeli, hivyo hivyo ndio mzungu alianguka na baiskeli.
Yes. Ndio, lakini akajifunza.
Inamaanisha bas sisi wote binadamu wote duniani, kala ya ngozi ndio tofauti, lakini binadamu ni mmoja, ni binadamu.
Naam. Ni ukweli. Ni binadamu, Yes.
So hakuna mwenye alizaliwa akiwa anaweza kukushinda. Tunafanana wote.
Wote.
Umeelewa?
Yes.
Ni watoto wa Mungu na tunafanana.
Kweli. Fanana wote.
So mimi Ringtone, ninajua kuendesha baiskeli.
Yes.
Mimi ni mkali sana. Lakini mara ya kwanza kuna rafiki yangu Alikuwa Thompson.
Ulianguka anguka.
Mama yake alikuwa anafanya alikuwa nurse.
Yes.
Manasi wakapewanga mabaiskeli za kuendanga kazini. Mama yake sasa kwa kimila akaona hawezi endesha baiskeli, akapea kijana yake.
Ni kwa sababu ni mwanamke labda.
Ni mwanamke.
Akapea kijana.
Sasa kijana yake ni rafiki yangu, tukawa hiyo baiskeli ni yetu.
Yes. Yes.
Mimi nakwambia nilikuwa nashikiwa kwa mteremko kwa rough road. Nimeanguka, niko na maalama zenye hazijaipotea kwa miguu zangu mpaka wa leo.
Madeni.
Umenielewa? Kwa kujifundisha kuendesha baiskeli.
Yes.
Hizo alama nikiangalia leo ni haki ziko.
Baiskeli. Zipo.
Lakini sababu ambayo ilifanya nikajua kuendesha baiskeli, nilikataa ku give up.
Yes.
Nilikataa wakati nilianguka na bike, nilikataa kukufa moyo.
Naam. Kugive up.
Vijana, wamama, wazee, watu wote wananiangalia, ulijaribu biashara, ulifungua kiosk, nini?
Yes. Ikaanguka labda.
Ukitaka kukua mtu mfaulu ambaye wa biashara, usijaribu kukufa moyo.
Yes. Moyo.
Mimi sikukufa moyo, naendesha baiskeli.
Yes. Yes, kweli.
Sasa mimi sikukufa moyo kwa muziki.
Naam.
Wimbo wangu wa kwanza nilikataa kutoa. Mimi wacha nikwambia hapa Radio Taifa.
Taifa.
Pale kwa barabara kuna mama fulani leo sijamuona.
Naam.
Huyo mama anajua story yangu. Nilikujanga hapo nikimsumbua mpaka yeye akawa ndiye akiona mtangazaji akitoka anamwambia hebu kuja kidogo, ukijana nataka kuwa mwimbaji, unamsaidia aje?
Kwa mwimbaji.
Mimi ni askari tu.
Kweli. Yes.
So mpaka wa leo huyo mama wakati nikuja kufaulu ni shabiki wangu. Kwa sababu gani?
Wa kweli.
Nilikataa kukufa moyo. Akiniona ananiambia, kijana yangu, uache sukari hapa. Na namwachia sukari yake kwa sababu yeye ameona safari yangu.
Yes. Sukari. Safari kwa kweli.
Usiai kufa moyo kwa maisha.
Ehe, kweli kabisa. Yaani naona bado dakika moja, sikuwa nimekuambia dakika 14 si nyingi hivyo. Maana tumekatakata sana story yako, lakini haina neno, najua siku nyingine utaamka mapema na uje on time Ringtone, eh?
Kabisa.
Sasa sijui utuambie mipango yako ni gani?
Wiki ijayo natoa wimbo wangu mpya.
Ehe.
Na unajua siwezi kuja kwa Radio Taifa tena nikuje niwaambie mambo mengi.
Yes.
Wiki ijayo nitakuja hapa.
Kweli.
Ukinikubalia.
Kweli.
Niko na wimbo wangu mpya ambao nitakuja kutoa.
Yes.
Nimeimba na kwaya ya Tanzania inaitwa Zabron Singers.
Wale Zabron Singers,
Yes, so niko na wimbo mpya ambao nitakuja kurelease next week.
Yes.
Na mafans wangu wasitangaze sana.
Yes.
Wacha watu waendelee kufikiria bado niko nyuma.
Ukishasema kwenye Radio Taifa ushatangaza.
Lakini wafiche chini, wanifiche. Najua wananipenda watanisikia. Uficha kidogo mafans.
Au ukija Radio Taifa sasa ni ulimwengu mzima, hata si Kenya peke yake. Imeshasikia. Kwa hivyo next week uta release, eh?
Na release wimbo na mimi siwezi rudi nyuma.
Yes.
Mimi ndio wale wachasusi wa ufalme wa Kristo. Tulikuwa na tisha shetani tu ndio tuone wanapanga nini.
Hiyo chasusi umesema kama kisi. Umesema kama umetoka kule Keroka. Chasusi.
Watu wa Keroka watakupiga mawe, my friend.
Ringtone, jamani nimefurahi kuja. Kwa hivyo wacha tutapanga next week sasa uje mapema.
Next week.
Sauti za Radio Taifa. Fuatilia zaidi kwenye radiotaifa.co.ke.